Shughuli za kila siku zimeanza kurejea taratibu kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kufuatia kuwepo kwa machafuko ya siku tatu yaliyotokana na maandamano ya baadhi ya wananchi siku ya uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani Oktoba 29 mwaka 2025. Maandamano hayo yaliyokuwa yanalenga kupinga mambo mbalimbali ikiwemo utekaji wa watu, katiba mpya, huku wakisisitiza kuwepo kwa uchaguzi huru. Hali inayoendelea mtaani ni mfumuko wa bei ya bidhaa mbalimbali na ongezeko la bei katika huduma za usafirishaji wa pikipiki au maarufu bodaboda. Hata hivyo, bidhaa za vyakula zimekuwa hadimu kupatikana kwa urahisi. Na hapa tunashuhudia wakazi wa Buza waking'ang'aniana kupata mboga aina ya mchicha, ambapo bei yake sasa kutoka shilingi 500 hadi shilingi 1000 kwa fungu moja.
Hapo unauza bei gani? 1000.
Bidhaa kama nyanya imekuwa haipatikani kabisa katika maeneo mbalimbali kwenye eneo hili. Hata hivyo, jeshi la polisi ambao liliendelea kupita katika mitaa mbalimbali liliwatoa hofu wananchi na kueleza kuwa kwa sasa hali imetulia na wao kama vyombo vya ulinzi wanaendelea kuhakikisha kwamba amani inarejea.